Horoya ya Guinea.
Hawa wana historia ya kucheza robo fainali mbalimbali za ligi ya mabingwa Afrika na kumbukizi nzuri ni ya msimu wa mwaka 2018 19. 2018 walicheza robo fainali, 2019 pia walicheza robo fainali. 2018 walitolewa na Ahly kwa aggregate ya magoli 4-0. 2019 walifungwa na Wydad Casablanca kwa aggregate ya magoli 5-0.
Wapo AS Vita ya Congo pia.
Mabingwa mara mbili wa CAF Champions League hao.
Au wanaunganisha ama wanakamilisha ile poti namba 2.
Namba 2, yes.
Poti namba 3 wapo Simba Sports Club ya Tanzania.
Ambao ni wana group stages 2003 kama unakumbuka, wakarudia tena msimu wa mwaka 2018 2019 ambapo walikwenda hatua ya robo finali.
Petro de Luanda ya Angola.
Hawa walicheza nusu finali mwaka 2001 ya CAF Champions League, lakini waliondolewa na Mamelodi Sundowns kwa njia ya mikwaju ya penalty 5-3.
Al Hilal ya pale Sudan.
Hawa wana kumbukizi nzuri sana ya kucheza fainali ya CAF Champions League mwaka 1987 na mwaka 1992. Kwa hiyo sio wanyonge.
Na wapo MC Alger ya pale Algeria.
Mabingwa mara moja wa CAF Champions League hawa.
Hawa ndo walimpaga heshima Mbwana Samatta, nakumbuka.
Mbwana Samatta. Yes.
Alipowapigaga kule kwao Algeria 15.
Kule kwao, yes, mwaka 2015 Fainali ya CAF Champions League.
Sawa, hawa wanakamilisha poti namba 3. Poti namba 4 wako Al Merrikh ya Sudan.
Kumbukizi nzuri sana ya El Merreikh, walicheza hatua ya makundi mwaka 2017.
Yes, wapo pia CR Belouizdad ya Algeria.
Hawa ni wapya.
Wapya hawa.
Wapya kabisa katika CAF Champions League.
Yes, na hawa wamewatoa majirani, unakumbuka Gor Mahia.
Yes, Gor Mahia kwa idadi kubwa sana.
Yes, waliwapiga 6 nyumbani wakaja wakashinda 2-1 ugenini.
Yes. Ingawa wanachagizwa pia na performance nzuri sana katika michuano ya kombe la shirikisho.
Teungueth ya Senegal.
Hawa ndio wamwangusha mbuyu, wamewatoa Raja Casablanca
Raja Casablanca.
Ya Morocco.
ya Morocco. Bado ni wapya na wameweka pia historia kwao wenyewe kuingia katika hatua ya makundi.
Na sawa, na timu ya 4 katika poti namba 4 ni Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini.
Wana historia ya kucheza michuano ya CAF Champions League.
Ukiangalia
Na ni kwa kutokana na vitu ambavyo anavisema Edgar, CAF inatizama points ambazo timu zimezikusanya kwenye miaka 5 iliyopita
ndo zinapata nafasi ya kupaa kwenye poti
ya kupangwa kwenye pots. Al Hilal wenyewe wana pointi 69 ambazo zimeongezwa sana na wao kutoa ubingwa
Kuchukua ubingwa msimu
msimu
wa msimu
uliopita.
uliopita.
uliopita. Lakini Wydad Casablanca wana pointi 65. Esperance de Tunis wana pointi 63, wakati TP Mazembe nao wana pointi 63.
Okay.
Poti ya pili ambayo ina Zamalek wao wana pointi 54, Mamelodi Sundowns wana pointi 49, wakati Horoya wana pointi 38 na AS Vita wana pointi 23.
Yeah.
Na pot 3 ambayo ina Al Hilal ya Sudan yenyewe na pointi 21.5. Petro de Luanda wana pointi 12, Simba wana pointi 12 na MC Alger wana pointi 7 ya Algeria.
MC Alger ya Algeria.
Algeria.
Lakini pot 4 Al Merrikh wana pointi 4 na hizi zingine zote ambazo ni CR Belouizdad ya Algeria, Teungueth ya Senegal na Kaizer Chiefs hazina pointi yoyote.
Ya Senegal na Kaizer Chiefs.
Hazina pointi yoyote.
Na ndio maana hizi ukienda kuangalia kwenye zile pots, ukiangalia kwenye website ya CAF wameandikwa kama debutants, kwa maana kwamba wanaingia kwa mara ya kwanza.
Lakini majina mapya kabisa mageni ni hizo timu mbili. Hii Belouizdad ya Algeria pamoja na
Yes. Na Teungueth.
Na Teungueth ya Senegal.
Teungueth ya Senegal. Ndio majina kabisa unaona ni mapya kabisa kuyasikia.
Kuna mtu mmoja aliniambia sasa lugha yake sikuielewa, anasema piskali ni ipi katika hizi timu? Yaani ambaye anakuwa anatamaniwa na timu ya piskali.
Piskali. Piskali nadhani wengi wanaweza kumtazama Teungueth kwa namna hata ambavyo ametoa timu yake. Aliyepiga Gor Mahia ni nani? Ni Belouizdad, si ndio?
Belouizdad, yeah.
Teungueth amepita kwa mikwaju ya penalti kwa
Dhidi ya Raja.
Ya Raja Casablanca.
ya Raja kwa sababu alitoka suluhu ya bila kufungana kwenye mechi zote mbili. Wengi waweza kwa wanamtazama yeye, lakini hata huyu Belouizdad kutokana na ugeni wa mashindano wengi pia wanaweza kumtazama kwa matamanio.
Sisi Simba atamaniwi.
Kama ilivyokuwa Saura.
Simba wengi, unajua Simba pia tuangalie Simba kwa misimu yote ambayo anacheza, anakuwa anafanya vizuri sana nyumbani. Sio timu ambayo mtu yote anaweza kuiombea kutokana na kwamba unajua uwanja wa Mkapa unajua bahati mbaya kwenye soka pamoja na viwango huwa kuna tabia pia za timu.
Uwanja wa Mkapa ule
Na tabia za timu huwa zina determine kwa kiwango kikubwa namna gani timu zinazofanya vizuri kwenye mashindano. Simba wana confidence tayari ukifuatilia. Na nadhani hata Yudi Songo wakati wanamtoa hawakumfunga.
Alitoka kwa aggregate lakini hakupoteza nyumbani.
Hakupoteza sare ya 1-1 nyumbani, suluhu ugenini.
Kwa hiyo sare ya 1-1. Kwa hiyo ukiangalia kama kumfunga timu kama ya kariba ya AS Vita, kumfunga Smora, kumfunga Al Ahly, hiyo inakupa picha kubwa kwamba Simba kwenye uwanja wa nyumbani, na hii itaendelea kuwa tabia, kwa maana kwamba kila ukitizama rekodi, unajua bahati nzuri rekodi sio tu wewe unazitizama, mpinzani wako pia anazitizama.
Ahali.
Kwa hiyo timu nyingi zitakazokuwa zinakuja kwenye uwanja wa Mkapa zitakuwa zinakuja kwa kujihami, kwa sababu zinajipanga, na ile huwa inakuwa ina advantage moja kwa moja.
Zinajipanga.
Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba timu nyingi pia zitatamani kupangwa na Simba, lakini pia zitakuwa zinatizama Simba kama timu ambayo kwenye uwanja wa nyumbani haifanyi vibaya. Lakini pia ukienda Misri, rekodi ya 2003 ya Simba au haisahauliki mpaka leo. Kwa hiyo nadhani kwa ukiangalia katika picha hiyo itaendelea kuwapa nguvu kubwa sana.
Sawa, kumekuwa kuna mijadala, hata mimi kupitia Mkazo TZA Instagram niliposti leo nikasema unatamani Simba ipangwe na timu zipi? Tukianza na poti namba 1, Al Ahly, Wydad, Esperance, TP Mazembe. Unafikiri ni wapi anaweza kuwa na uafadhali ama potelea mbali yote atakayetuangukia tunaondoka naye?
Ipo tu binafsi mimi nadhani potelea mbali.
Nafikiri Wydad, mimi Wydad Casablanca.
Unamtaka Wydad?
Yani Simba pangwe na Wydad Casablanca.
Edgar, nimeenda Morocco. Hali ya mazingira ya Morocco kwenye pia viwanja nadhani inaweza ikawa ngumu kuliko hata ya Misri.
Kuliko Mazembe yani hapa nchini anapafahamu sana. Esperance tunajua moto wake. Ahali of course, Ahali pia inaweza kwa sababu ameshacheza na Simba na Simba alipata matokeo hapa. Kwa hiyo Wydad, Ahali, hizi timu za North.
Lakini Ahly mimi naiogopa kwa sababu ina mtu ambaye anajua mazingira ya kusini mwa Afrika.
Piso.
Pitso Mosimane anajua mazingira yote.
Pitso Mosimane.
Kucheza na Mamelodi kwa muda wote ule. Unajua sometimes sio effect ya timu yenyewe. Sometimes ni mwalimu na approach zake. Kwa hiyo mimi nikiangalia pengine huwezi amini, pengine naweza nikatizama na nikasema pengine Esperance.
Mimi siwataki hao.
Ni maoni yake.
Sawa, lakini mimi siwataki.
Lakini kwa kifupi mimi pot 1 yoyote.
Pot one of course, na uwezo kumkimbia wote ni Giants hawa.
Mimi
Mimi nafikiri Wydad of course, advantage pia ya Simon kuja hapa nchini kumuona ni jambo zuri sana.
Okay, wewe unaongelea branding na vitu vingine.
Lakini kwa Mazembe na Esperance ni moto mwingine kabisa.
Mazembe mimi mwenyewe siwataki. Sababu Mazembe hapa kama nyumbani pia.
Ni moto mwingine kabisa huo.
Ndio maana mwenyewe Mazembe simfikirii.
Ila Mazembe tungeruka nao wazee.
Wewe unataka Mazembe?
Sasa si wanachinga pale bwana.
Alafu by the way, Mkazuzu, natizama hapa sheria za CAF sio kama za UEFA Champions League. Unaweza ukawa unatoka nchi moja na ukapangwa na nduguyo.
Sio issue.
Sio issue. Kwa hiyo usishangae Kaizer Chiefs na Mamelodi wakaangukia kundi moja.
No. Wakitupata wote hao sijui itakuwa nzuri. Kwenye poti 2 Zamalek, Mamelodi, Horoya pamoja na AS Vita, yupi mnaona awe kwenye group letu?
Zamalek.
Sasa leo
Kaskazini Edgar.
Zamalek.
Edgar anataka uwe na Wydad, uwe na Zamalek.
Wewe unatutakia nini?
Zamalek kwa sababu ilitokea msimu wa mwaka juzi alikuwa na Saoura pamoja na Ahali, na Simba akashika nafasi ya pili akaenda katika
Na Al Ahly.
Lakini Saoura alikuwa ni kama unavyomtizama Belouizdad, alikuwa mgeni.
hatua ya robo finali.
Na ndio maana Saoura ali pick up baada ya kama game mbili.
Tayari naiona maturity ya Simba katika group stages. Na ndio maana nakwambia Zamalek, lakini timu kama Horoya, Vita nafikiri
Huwezi amini mimi
Vita mimi simtaki.
Vita kitakuwa kisasi kikubwa sana.
Vita hata mimi simtaki.
Itakuwa kisasi kikubwa sana.
Horoya mimi namchukua Horoya.
Mimi namchukua Horoya. Yaani mimi namuona Horoya hata Mamelodi tunaweza tukaruka naye. Naona kwa mazingira ya South na kiapa tunaweza tukaruka naye.
Mimi Horoya.
Lakini si Vita hapana.
AS Vita hapana.
Taki kabisa huyo. Sawa, group letu tunaachana nalo.
Na pot 3 ndo Simba wenyewe.
Hilo tunaachana nalo.
Pot 4 mimi namchukua Kaizer Chiefs.
Pot 4 Elmerek, Kaizer Chiefs. Angalau tupate,
Ana rekodi nzuri kwenye haya mashindano.
lakini pia tupate pia kwenda South, tu tuna sababu.
Kaizer.
Yaani timu zingine tuziombee kwa sababu tuna sababu zetu.
Kaizer mimi nitamwombea.
Kwa hiyo hapo kwa
Kwa sababu sitaki kwenda kaskazini mara mbili, kwa maana ya Belouizdad kama Edgar, kwa Edgar anavyoombea, ukipangwa na Belouizdad maana yake utakuwa na Wydad, Zamalek, Simba na Belouizdad. Hiyo ni kasheshe.
kikombe kituepuke hicho.
Na our Senegal sitaki ku hata wa Senegal wanaweza wakaja, lakini Hizi timu nazo.
Sawa, na wewe pia mdau una nafasi ya